Asanteni sana, na ni kweli kwamba leo nafunga duka tayari kabisa kuelekea kwenye mapumziko, na kubwa wajasiriamali wameshauri maonesho mbalimbali ambayo yanafanyika nchini na hata wanaoenda kushiriki nje ya nchi yawe yanatangazwa ili waweze kupata wateja wengi. Hali gani mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye habari za uchumi na biashara. Mimi ni Vumilia Mwasha, ambapo tunaelezwa Chuo Kikuu cha Mwalimu Julius Nyerere cha Kilimo na Teknolojia kimejipanga kuanza kutoa mafunzo ya vitendo ya kilimo biashara kwa vijana kupitia mitaala maalum ili kukuza uchumi na kusaidia kupambana na tatizo la ajira hapa nchini. Makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Dominic Kambarage amesema hayo wakati wa kongamano lililozileta taasisi za kifedha, mifuko ya serikali na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEC kufikiria njia ya kuwezesha vijana kukipenda kilimo na kuingia katika kilimo cha biashara.
Utofauti wetu ni kwamba utakuwa katika malengo ya kuhakikisha kwamba tunatoa vijana ambao wanaweza kujiajiri katika sekta ya kilimo na sio kutoa vijana wanaotafuta ajira kama ilivyo vyuo vingine na taasisi nyingine nchini na nje ya nchi and so forth.
Kwa upande wake, afisa mwandamizi ushawishi na mawasiliano kwa umma wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEC Bwana Edward Kesi amesema wanaunga mkono juhudi za chuo hicho katika kutoa mafunzo maalum kwa vijana yatakayosaidia kuingia kwenye kilimo cha biashara.
Baraza linatumia uzoefu wake kuwaleta wadau wengi zaidi ili waweze kuja kuunga mkono juhudi hizi ambazo chuo hichi imekianzisha cha kuhakikisha kwamba kinakuwa ni chuo cha mfano katika kuelimisha vijana kuhusu masuala ya kilimo, lakini ukiwa na lengo kwamba wale vijana waweze kujiajiri, kutengeneza ajira kwa ajili yao, lakini na kwa ajili ya watu wengine.
Wajasiriamali.